Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umenishtukia.
Ona ulikuwa unanyosha sana mkono.
Mimi sijanyosha leo.
Basi tumekuona tu, tumekusalimia. Kama huna cha kusema imetosha.
Amua sheria zinakwenda bungeni. Zinapokwenda bungeni tupate nafasi kuziona, maana zishakwenda sheria bungeni zikatoka mbaya zaidi kuliko ilivyokwenda. Kwa hivyo ule mchakato ule wa kuitwa wadau. Lakini pili, kama alivyosema kiongozi wangu hapa KC, kwamba lazima kuwe na minimum reform ya katiba ili ndiyo itakayowezesha hizi sheria kupata uhalali. Na minimum reform si dhambi, lazima zifanyike na zimeshafanyika. Na juzi kwenye TCD nilitoa mfano, kwa sababu kulikuwa na will, utashi. Zanzibar tulikwenda na reform ya sheria ya uchaguzi, tukenda na reform ya sheria ya katiba, na zote zikaenda pamoja na zikabadilishwa, tukwenda kwenye kura ya maoni na tukapata serikali ya pamoja, kwa sababu kulikuwa na utashi. Sasa tunachoomba ni kwamba kinapokwenda bungeni zile sheria ziwe tuna nafasi ya kujadili, lakini pia mabadiliko ya katiba kama alivyosema na wengine yafanywe kwa kiasi ambacho kitawezesha sheria zile kwenda halali. Katika mjadala wa jana hapa, sheria la polisi halikutajwa. Nimemsikia sahibu wangu makamu naibu waziri akisema hapa, lakini kwa kweli mara nyingi wanaotuparaganya kwenye chaguzi ni polisi. Of course kuna na vikosi vingine. Polisi bwana, ukishavaa sare raia wanaogopa kwa sababu huwa hawategemei mema. Polisi, sheria ibadilishwe, imewapa maguvu makubwa ya tangu 1973 na sheria ile inahitaji. Na katika maoni tuliyokuwa tumetoa hata katika vikosi kazi tumesema kwamba sheria ile nayo inahitaji kufanyiwa marekebisho.
Okay.
Nashukuru, asante sana.
Asante sana. Sasa kabla hatujaendelea, kuna tangazo la msajili wa vyama vya siasa.
Naomba nipite baba.
Mheshimiwa.